Mtazamaji wa JKT Media, bado tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika kikosi cha Nachingwea JKT, ikiwa ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya kutimiza miaka 60 ya kikosi hiki cha Nachingwea JKT, ambapo hii leo maafisa askari pamoja na vijana wanaofanyia kazi kikosi hiki wamepata fursa ya kuja katika hospitali ya wilaya Nachingwea kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia katika viwanja vya Sabasaba, lengo likiwa ni kudumisha mashirikiano, lakini pia kuendeleza kile ambacho kimekuwa kikifanyika mara kwa mara, ushirikiano baina ya kikosi pamoja na mamlaka za kiraia.
Kufuatia maadhimisho haya ya miaka 60 ya kikosi, tuko pamoja na hospitali ya wilaya ya Nachingwea kwa ajili ya kufanya shughuli za usafi kama ilivyokuwa kawaida ya kikosi. Kikosi hiki kimekuwa kikishirikiana na hospitali hii mara kwa mara katika mazoezi mbalimbali ya uchangiaji wa damu, mazoezi ya usafi, na katika maadhimisho haya ya miaka 60 tumeanza jana katika zoezi la uchangiaji wa damu. Tumechangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya raia mbalimbali ambao pia wanapata shida mbalimbali katika hospitali yetu hii ya wilaya. Na pia leo tuko hapa kwa ajili ya dhumuni la kufanya usafi, na pia tutakuwa katika maeneo ya viwanja vya Sabasaba ambapo tutakuwa tukifanya usafi pia ili kudumisha ushirikiano pamoja na kuendelea kusisitiza zoezi la utunzaji wa mazingira.
Mashirikiano yaliyopo kati ya kikosi cha Nachingwea JKT na taasisi za kiraia kwa kipindi cha miaka 60 yameleta tija katika jamii. Na hapa mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Nachingwea, Daktari Shukrani Nsikini, anaeleza.
Ni kikosi ambacho tumekuwa na ushirikiano wa karibu baina ya hospitali pamoja na wao katika nyanja tofauti. Ikiwa ni pamoja na kwamba wamekuwa wakija kutusaidia mara kwa mara usafi katika hospitali ya wilaya, na ukiangalia hospitali ya wilaya ina eneo kubwa sana. Kwa hiyo wamekuwa wakija mara kwa mara kutusaidia kufanya usafi pamoja na hii shughuli ya kuvuna damu mara kwa mara. Hospitali ya wilaya Nachingwea sehemu kubwa, watu ambao tunawategemea sana kwenye swala la damu ni wao. Kwa hiyo na wamekuwa na mchango mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo nawatakia kila la heri wanapoenda kutimiza miaka 60 ya jeshi la JKT Nachingwea. Waendelee na moyo huo katika kutusaidia sisi hospitali ya wilaya Nachingwea na kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo kila la heri kwao, wazidi kupiga hatua.
Upimaji wa afya kwa magonjwa yasiyoambukiza ni moja ya shughuli zinazofanywa na kikosi cha Nachingwea JKT, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya kikosi hicho. Na hapa ni baadhi ya wananchi wanaoishi vijiji jirani wanazungumzia umuhimu wa kuwepo kwa kikosi cha Nachingwea JKT katika eneo lao.
Kituo hiki cha matibabu kinatusaidia sana kwa sababu kinaturahisishia. Mwanzo tulikuwa tunahofia kuona kwamba jeshi labda ni wakali, lakini tumepata elimu ya kutosha. Imefika hatua sisi tunakuja mpaka saa 8 za usiku hapa, saa 9 za usiku tunasaidiwa, na wakati mwingine kama hali mgonjwa amezidiwa, tuna gari zinatolewa za kituo kwa ajili ya kwenda kutupelekea kule hospitali za wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wako, lakini pia na leo tuseme kwamba kwa ujumla tunatoa ushirikiano na wenyewe wanatoa ushirikiano kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo kwa kituo. Tunapata faida kubwa sana kwa sababu elimu tunapata ya afya, lakini pia watoto wetu wanapata elimu na zipo huduma zingine ndogo ndogo ambazo tunazipata hapa kama vile masuala ya kusaga. Yaani kwa ujumla kituo hiki kinatusaidia sana wananchi tulio jirani. Kuna ushirikiano mkubwa sana na sisi na kituo. Kwa tabia hii ambayo wanaifanya, hata wale wadogo wadogo wanaoingia jeshi hapa wanaitwa jeshi toto, waige hizi tabia, kwa sababu ipo hali ya kuonekana mtu mwingine anaweza akawa mwanajeshi lakini akashindwa kufanya vile. Lakini kwa sasa hapa elimu imetolewa na sisi tunatoa wito kwamba wale wanaoingia jeshi kwa siku za usoni basi waendelee kufanya kama vile ambavyo msingi ule ulianza tangu kipindi kile cha miaka 60 mpaka hivi leo tunatimiza.
Kupongeza kikosi cha JKT kutoka wilaya Nachingwea kwa kutimiza miaka yao 60, kwa kutupatia huduma bora bure, matibabu, dawa. Na pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu na waombea viongozi wote ambao wameshiriki katika huduma hii bure, awazidishie na aongezee baraka ili tupate huduma sahihi, na hata pia ndugu waliobakia au mbele yetu wazidi kupata huduma bora. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kutupatia huduma mzuri.
Mtazamaji wa JKT Media, na haya ndiyo matukio ambayo siku ya leo kikosi cha Nachingwea JKT yameyatekeleza. Tulianza na usafi pale katika hospitali ya wilaya Nachingwea, lakini pia usafi katika soko la Sabasaba, na wananchi wamepata fursa ya kuweza kupata huduma za vipimo bure kwa magonjwa yasiyoambukizwa katika zahanati hii hapa ya kikosi cha Nachingwea JKT. Mimi ni Sajini Jamila Mutabazi, JKT Media.